Kulingana na kamanda wa polisi wa Shinyalu Robert Makau, majambazi hao walipatikana na silaha kama vile bastola aina ya Ceska na risasi 15 miongoni mwa mali nyingine ya wizi.
Nashukuru wananchi, members of the public, kwa kupeana information kwa hiyo vitu ilikuwa imeingia mikononi ya waharibu.
Alitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo washirikiane na maafisa wa polisi kuripoti watu wanaowashuku miongoni mwao. Aliongeza kuwa maafisa wa usalama wataimarisha doria zao kuwahakikishia wananchi usalama tunapoelekea sherehe za Krismasi.
Kwa saa hii tuko na waharibu, tuko nao watatu wako kwa seli na iko wengine wawili tuendelea kutafuta ambao wataweza kutusaidia, lakini wale ambao tuko nao saa hii tunachunguza ni watatu, na hiyo kesi saa hii iko mikononi ya watu ya CID.
Wakazi wanawaomba wenye nyumba za kukodisha watafute maelezo kamili ya watu wanaotafuta nyumba za kupanga kama njia moja ya kuepuka kupangisha nyumba zao kwa majambazi.
Mtu akija kuishi kwa ploti yako ujue ni nani na anafanya biashara aina gani, ama akirudi kwa nyumba anarudi saa ngapi, na pia serikali nayo itusaidie.
Walisema biashara zao sio salama na wamekuwa wakilala na wasiwasi wasijue watavamiwa lini. Hali kama hiyo pia imechangia biashara zao kurudi chini.
Naomba serikali tusaidie, sababu hali yetu ya biashara imekuwa wasiwasi. Kwa kila mwezi watu wanauawa, mwingine anakufa, unapata mtu amekufia huku, inabaki sisi wenyewe tunalaumiana.
Waliendelea kusema inatia wasiwasi kwa sababu mtu hajui jirani wake ni mtu wa aina gani, anafanya nini kujitafutia riziki ya kila siku.
Sisi kama wafanyabiashara tuko na wasiwasi kwa sababu ni jambo la kusikitisha sana kupata ya kwamba mnakaa na wenzenu na ili hali ni majambazi. So tunaomba idara ikiwemo OCS na walinda usalama katika soko letu la Khayega ya kwamba watusaidie.
Helen Titus, Undugu TV.